Tena, kama nilivyosema awali, nitaelezea jinsi ya kujiunga na Kikuu. Baada ya kuinstall application ya Kikuu, utaifungua. Ikishafunguka, utabonyeza sehemu imeandika register, utachagua nchi yako, utaandika namba yako ya simu, utaandika na password yako ambayo unataka uiweke. Mfano password yangu nitaandika tu zigzag, nita create account. Hatua inayofuata uta skip. Huu ndio unakuwa muonekano wa Kikuu kwa mara ya kwanza. Sasa kabla ya kufanya mzigo, ni kuende ukaweke address yako. Address unaenda bonyeza chini sehemu ilipoandikwa My Kikuu, utaenda sehemu imeandika address management. Uta add shipping address, jina lako. Mfano mimi nitaandika Abnuk, namba yangu ya simu ile pale, utaweka mobile tu kama unazo namba za simu mbili, utaweka mkoa Dodoma, district yako na kata ambayo upo, kwa mfano hiyo. Haya, hapo kwenye simu ulipoandika street address unaandika maelezo kuhusu sehemu utakapopatikana. Mfano mimi mtaa wa Area C nyumba namba 4. Baada ya hapo kuna sehemu way of taking package. Sasa hivi kuna system ya kuletewa mzigo hadi nyumbani na system nyingine ya kufuata mzigo wako katika ofisi zao za karibu. Unaweza ukachagua uletewe nyumbani au ukachagua uende kuchukua mwenyewe kwenye ofisi zao ambazo kila sehemu kuna ofisi yao ambayo utapewa maelekezo hiyo sehemu ilipo na namba zao za simu. Kwa mimi nitachagua deliver to doorstep. Nita save ile address yangu. Address tayari imesha nini? Imesha save. Kwa hiyo nitaenda sasa mfano jinsi ya kufanya payment. Jinsi ya kufanya payment, mfano nimekipenda kitu, mfano hiki hapa. Nataka nikinunue. Nitabonyeza sehemu hapo ni kwa color kama necessary, kama ipo necessary. Unaweza ukachagua color na size. Kwa mfano ni nyeupe GB 64. Size yake GB 64 na color yake ni white. Uta confirm. Baada ya kuconfirm bidhaa yako yoyote itapelekwa kwenye cart. Kwenye cart ni kama kikapu. Vitu vyako vyote ambavyo hujavifanyia payment vinawekwa. Ukienda kwenye cart ukichagua chagua mizigo yako unataka ulipie. Kwa mfano hii umekuta haijawekewa tiki, utaiwekea tiki mzigo unataka ulipie, afu utabonyeza sehemu pale kwa check out. Kwenye check out hapa sasa ndio unataka kulipia. Kama nao voucher code utaweka ili upate punguzo la bei. Hiyo voucher code utaipata kwenye app yako. Mfano ni kama offer. Ni kama kodi za voucher utakutumia Kikuu wenyewe, utaweka hapo kama unayo. Alafu baadaye uta confirm order. Sasa hapo ndo utachagua kiasi chako, yani au payment method unayotaka kuchukua. One Tigo Pesa, M-Pesa au Airtel Money. Kwa mfano mimi nitachagua Tigo Pesa au M-Pesa, afu nitabonyeza pay. Baada hapo nitaambiwa niingize namba yangu ya M-Pesa. Nitabonyeza pay now. Itarudi muda mrefu hapa. Kwa usiogope. Na wala usicancel.